Kila binadamu katika ulimwengu huu Mungu huwa ana kusudi naye, na kama unaona bado halijatimia kusudi la Mungu kwako, basi endelea kusubiri, Mungu atalitimiza. Katika Biblia tunaona visa kadhaa vya watumishi ambao walipitia changamoto mbalimbali, ambao walikuwa wakifanya mambo yasiyostahili mbele za Mungu, lakini Mungu akaamua kuwabadilisha na kuwafanya watumishi wake. Tunarudi katika miaka hii ya 2025. Tunakutana na mwinjilisti mmoja kutoka huko nchini Ghana. Kutana na mwinjilisti maarufu kutoka huko Accra nchini Ghana, Elka Daniel, ambaye amevunja ukimya kwa kushiriki ushuhuda wa maisha yake ya zamani kabla ya kuokoka. Kupitia video na picha alizoshiriki, Erica ameonyesha maisha yake ya zamani yaliyojaa starehe zisizo na tija. Pia katika maelezo yake, Erica ameeleza jinsi alivyokuwa akiishi maisha ya anasa, akihudhuria baa, akinywa pombe na kujihusisha na starehe mbalimbali. Hata hivyo, baada ya kukutana na Yesu Kristo, maisha yake yamebadilika kabisa na kuacha yale yote ya zamani. Sasa ni mtu mpya. Kwa sasa Elka Daniel ni mwinjilisti aliyejitolea kuhubiri Injili ya Yesu Kristo mtaa kwa mtaa. Anasisitiza umuhimu wa toba, kuachana na dhambi, kumtafuta Mungu kwa moyo wote. Akizungumzia mapinduzi haya alisema, wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa na wakati wa kutubu ni sasa, kwani Yesu Kristo amekaribia kurudi. Endelea kufuatilia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Please repent. Repent. Monsakyera mo adwen. Monsakyera mo adwen. Jesus Christ is coming. Jesus Christ is coming. Jesus Christ is coming to judge the world. Jesus Christ is coming to judge the world. Please repent and surrender your life to Jesus. Muhammad can save you. Buddha can save you. No one can save you. Your pastor can save you. Only Jesus Christ can save you. Only Jesus Christ can give you eternal life. Only Jesus Christ can give you hope. Surrender. Repent. You can laugh. You can mock. No one preached. They were mocking him. Would you do anything? What's your faith? Have you accepted Jesus Christ? Wo gyidie ne sɛ woafa Yesu Kristo sɛ wo kra ne wagye nkwa anaa? Anaa wo gyidie ne sɛ wo nenam abosomfoɔ so? Wo gyidie ne sɛ wo nenam adiyifoɔ atorofofoɔ so? How? Repent.
Repent.
Sakyera w'adwen. Sakyera w'adwen o. My brothers and sisters, repent. We are here to tell you about Jesus Christ. We are here to warn you. No one warned the people, and we are here warning you. Obi si sɛ mekura Bible no mengye ndi, ba megye Nyankopɔn di. But wohwɛ John chapter 1 verse 1, ɔse asɛm no ɛne Nyankopɔn. So if you believe in Jesus Christ and you don't believe in the Bible, you are wrong, because he is the Word. Ɔno na ɛyɛ asɛm no. Please, mɛmma bonsam ndaadaa wo. The devil is a liar. He deceived a lot of angels ɛwɔ heaven, and he is here deceiving us. Don't give room for the devil. Because Jesus is saying, Mama mo tumi ɛwɔ bonsam so. If you believe that power and authority, if you speak the name Jesus, the devil will flee. The devil will run. Na wakɔgyegye aduro wɔ asɔfoɔ hɔ de ebesi wo dan mu. Wofi sɛ ɛno na ɛbɛgye wo nkwa. Aduro bɛn na mankɔgye? Den na mankɔgye? Angye me nkwa. Only Jesus Christ saved me. Only the blood of Jesus Christ saved me. Ɛnyɛ aduro a mekɔgye wɔ malam hɔ o.
Mekɔgye wɔ sɔfoɔ hɔ. Ɛnyɛ anointing oil na gye me nkwa. It's the blood of Jesus Christ that saved me. Jesus Christ was the one who saved me from prostitute. Ɔno na gye me firi korɔ no bɔ mu. Ɔno na gye me firi adwamanbɔ mu. Ɔno na gye me firi me bɔne mu. Anuanom, sakyera w'adwen. The kingdom of God is near. The kingdom of God is coming. You can laugh, you can mock, you can do whatever you